Washukiwa watano wa ugaidi wamenaswa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU katika mtaa wa Pangani hapa Nairobi. Kulingana na taarifa za kijasusi, washukiwa hao Mwamerika mmoja, raia watatu wa Somalia na Mkenya mmoja wadaiwa kuangazia sehemu ya burudani ya Whiskey Rivers barabara ya Kiambu wakiwa na njama ya kutekeleza shambulizi. Na baada ya kuchunguzwa walipatikana na sare za jeshi la KDF, pesa za dola shilingi ya Kenya na Somalia, kipakatalishi, pasi ya usafiri ya Marekani na pasi ya kuruhusu kuingia ubalozi wa Marekani hundi kadhaa. Washukiwa hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Runda. Na mtazamaji, mwanafunzi mmoja kutoka shule ya upili ya wasichana ya Bahati PCEA kaunti ya Nakuru amethibitishwa kufariki kutokana na moshi mzito baada ya sehemu ya bweni moja katika shule hiyo kuteketea. Wanafunzi wengine 73 waliathiriwa na moshi na kukimbizwa hospitalini walikotibiwa na wengine 68 kati yao kuruhusiwa kurejea manyumbani kwao. Hata hivyo, wanafunzi wawili bado wamelazwa katika hospitali ya Mediheal mjini Nakuru. Wasimamizi wa shule hiyo wametoa hakikisho kuwa masomo yataendelea shuleni humo kama kawaida.
Hakuna kitu kingine.
Hautuamini mkubwa?
Eh?
Jana katikati ya 6:30 and 7 kulitokea moto katika dormitory moja ya wasichana, na huyo moto ukawa umechoma two cubicles, na ndani ya hiyo dormitory hakukuwa na wanafunzi wowote isipokuwa mmoja ambaye alikuwa ndani.
We have actually arrived at a decision to, after talking to the parents and all the other leaders, that we do not close the school because the school is still able to provide for those students that are affected. They will not miss where to sleep. And also, any items that are missing, be they blankets or mattresses, will also be failed.
I'm going to put 2 million of the CDF because we want by Monday the Minister of Work and the Minister of Education to join together and the board to know exactly the damage and what it will cost, because up to now we are putting something we don't know, but we estimate what we have is good to announce for the parents.
Na mtazamaji, kwingineko, hali ya wasiwasi ilitanda katika kanisa la St. Joseph la Kabete baada ya waumini kuzuiwa kuingia katika sehemu yao ya kuabudu. Hatua hiyo ilifuatiwa uharibifu wa mali ya kanisa hilo kutoka kwa watu wasiojulikana. Ni hatua iliyopelekea kuingiliwa kati na maafisa wa kupambana na ghasia waliowazuia waumini kufika ndani ya majengo ya kanisa. Kilichodhihirishwa kuwa tatizo kuu ni mzozo wa ardhi inayozozaniwa kati ya chuo cha anuwai cha Kabete na kanisa hilo.
Coming in numbers. They were whistling, they were doing all manner of gymnastics. Then it was me to run away. The rest of my friends had run away. I was the last one to leave that place. They came and they took their stand. They blocked now the gate with firewood. The county government can come to this and sort this matter once and for all.
I think the last 3 years when they built this wall and started putting security guards, you'd come here with a car, you can't gain access. They have to search your car. Sometimes they tell you to go back. And today that's exactly what happened. We had youth people come here at 7 o'clock. They were kicked out and the gate was locked.
Kwingineko, mashirika ya kijamii yakiongozwa na mwenyekiti wao Maurice Odhiambo hii leo yamekashifu jinsi viongozi wanavyoendesha majadiliano ya ripoti ya mwafaka ya BBI, wakisema kuwa kuna ukosefu wa elimu kwa wananchi kuhusu ripoti hiyo. Mashirika hayo yamewaonya viongozi dhidi ya kutumia pesa za umma katika mikutano ya BBI, huku wakighadhabishwa na hatua ya jana sehemu ya Mumias ambapo viongozi wanaopinga ripoti hiyo walinyimwa nafasi ya kufanya mkutano wao.
We wish to condemn what happened yesterday in Mumias, and we feel that according to the current constitution, everybody is allowed to picket, and everybody should have been allowed to conduct their own meeting, whether it was even that difference of maybe that kilometers from where the Kakamega meeting was. And we also feel that before The current meetings that are taking place in Kisii and Kakamega, civic education should be conducted.
Yesterday we had a document from the governors, for example, and the governors from Western are saying they have documented what they think should go into the BBI report. But what if we flip that around and say, instead of be a situation where it's always political leaders bringing their proposals, why don't we organize the citizens to say we are farmers from Western or we are farmers from Coast, and these are the things we think should go into the report.
Na mtazamaji, tuangazie siasa sasa, ambako kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Benjamin Washiali hatimaye amepatikana salama salmin baada ya kuripotiwa kupotea jana. Washiali anasema kuwa alikuwa mafichoni akihofia maisha yake baada ya watu wasiowatambua kulivamia boma lake huko Mumias, saa chache tu baada ya polisi kuharamisha mkutano uliokuwa ukipangwa na viongozi wa Magharibi. Washiali sasa anasema alitoroka usiku na kujificha Kisumu, ambapo pia alizima simu zake ili kuwapinga chenga waliokuwa wakimtafuta.
Headlights, then I peeped through the window and saw a Land Cruiser and people disembarking from the Land Cruiser. I knew that this was dangerous, so I put on the clothes that were available quickly. In fact, the same clothes that I had been putting in during the day, and left through the back door to the nearby bush. That's where I used that time to call a taxi from somewhere. There's a Munyore guy who serves me in Kisumu. So he drove all the way from Bunyore to come and pick me, and then he took me to a hotel. In fact, I didn't know that hotel. It was just a new hotel, and he recommended that that would be the best place to hide. So I switched off my phone, removed the pin, because I know that's what they use to track down someone.
Na mtazamaji, wanakandarasi kutoka kaunti ya Garissa wanaidai kaunti hiyo zaidi ya shilingi bilioni 1.9 sasa wanamtaka Seneta Yusuf Haji wa Garissa kuingilia kati na kuwasaidia kuangazia shida ya kutolipwa. Wakizungumza na wanahabari mjini Garissa, wanakandarasi hao wapatao 20 kutoka sehemu mbalimbali za Garissa wamepeana huduma kwa kaunti na kufikia sasa idadi kuu hawajakamilishiwa malipo yao. Wanadai kuwa Seneta Haji hajaangazia mrundiko wa madeni licha ya jitihada zao kumshinikiza kufanya hivyo. Wamemtaka Seneta Haji kutojishughulisha sana na siasa za BBI na badala yake kuangalia maslahi ya kaunti.
Mzee president yetu alitangaza ya kwamba pending bill ilipwe. Ukur Yatani ametangaza pending bill ilipwe. Hiyo malipo hatujaona. Tunataka serikali ifate maneno yetu kimakini. Tuko na shida ya kutosha, wengine wanakuwa auction nyumba yao kila kitu.
Governor Korane has not complied till now. The other counties, the governors have complied. Some of them have already given out the pending bills. Others are paying pending bills right now as we speak. But Governor Korane is not ready to comply the directive of the president, and he doesn't want to pay any pending bill.
Na wakazi wa eneo la Merille kaunti ya Marsabit wanafurahia mtindo mpya wa kupima mizani ya mifugo katika mauzo ili kuhakikisha wanapata faida za kutosha. Mtindo huo unaojulikana kama livestock to market, licha ya kuwafaidisha wakazi, unalenga kusaidia kuendeleza hifadhi ya mazingira nchini. Mwanahabari Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
Mpango mpya wa kupima uzani wa mifugo katika uuzaji umewapa wakazi wa eneo la Marsabit afueni, huku wakazi hao wakifurahia faida kubwa ikilinganishwa na awali.
Baada ya kuuza ng'ombe yako unakatua risiti. Kama wewe una account ya bank, pesa itakuja through conservancy account.
Hao wameletea sisi biashara na ile kitu sisi tunafanya kila siku hapo, pengine sisi hauwezi kupata pesa kama kiasi hii.
Mpango huo unaofahamika kama Livestock to Market unatumia mizani katika kupima bei ya mifugo, hivyo basi kuhakikisha muuzaji anapata faida kulingana na uzani wa mifugo wake.
For the last 5 years, we have bought 10,000 cattle from pastoralists in northern Kenya, providing them a route to market into Nairobi. This has benefited over 40,000 people.
Kulingana na mwenyekiti wa uhifadhi wa mazingira katika eneo la Marsabit, Otereka Lenaruke, licha ya kuwafaidisha wakaazi, faida kutoka mpango huu unatumika katika kuhifadhi mazingira na kufadhili karo ya wanafunzi wasiojiweza.
Wale wanauza watatozwa 1,000 na NRT wanaongezea sisi pande ya conservancy fee wanatuongezea 2,000, na baada ya sisi kutoa fee ya county ambao ni 300 inabaki 2700. Kwa hivyo hiyo ndio baadaye tutaketi tutasema kama tutapeana kwa mambo ya school fees na zingine tuweke kwa mambo ya mahitaji ya conservancy.
Mpango huo umeanzishwa katika kaunti kadhaa nchini ikiwemo Isiolo, Laikipia, Marsabit, Samburu na Baringo. Zainab Mohamed, KTN News.
Na mtazamaji, sasa tuelekee upande wa Ukambani ambako viongozi wa kaunti ya Kitui wameshabikia hatua ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kuwatia mbaroni maafisa wa umma wa kaunti hiyo, wakidokeza kwamba maafisa wanaojihusisha na ufisadi wanatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Wakizungumza na wanahabari, kiongozi wa wengi katika bunge kaunti ya Kitui Peter Mwicha Kilonzo na kiongozi wa wachache John Kisangau walidai kwamba visa vya ufisadi vimezidi sana katika kaunti hiyo na ni sharti tume ya kupambana na ufisadi EACC iwajibike hasa kwa wale maofisa walio katika ngazi za juu, kwani kidole cha ufisadi kimewaota wao.
So what the anti-corruption did this week is actually very commendable. And I said to the anti-corruption, they have so many clients in our county government. There are so many people who are doing the wrong things, who are not ready to follow the law. So we are telling them to come back. We have still more and more officers who we want them charged and prosecuted, and our resources recovered from them, because we are experiencing a lot of corruption in our county.
Some of the incidences happened during the previous regime. But all what we are saying is, if there are officers of the Kitui County government who are involved in fraudulent matters, they need to carry their cross. What I can just tell the officers, maybe the technical people, directors, and the CEOs who are employed on their professionalism, I would urge them to use their professional skills to execute their jobs.
Hapo hapo kwa siasa tu, gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua amewatahadharisha Wakenya dhidi ya viongozi wasiotekeleza ahadi kwamba wapuuze na kuwa makini na viongozi wenye malengo na ajenda za maendeleo ya taifa. Amewataka Wakenya kuwatambua viongozi wanaotaka kuimarisha uchumi na maendeleo wakati mwaka 2022 unakaribia.
We want new ideas. We want new concepts. Wakati huu it will not be business as usual in 2022. Kwa hiyo mimi nikiomba kiti, naomba kiti because I have new ideas. I have new concepts. We can transform Kenya ikuwe kama Singapore. We can transform Kenya iwe kama Malaysia. Transform Kenya iwe kama South Korea. Kenya iwe kama Croatia. We can do it in a position of power where we can get more resources and do it. Lakini wale wamekalia kiti sahi, wengine wanasema wataitisha and they are the architect of the work. All they do is just keep empty promises, na wakati mwingine tunasikia wanakula pesa. Hawa viongozi wanaosema eti wanataka kuomba kiti, mtu anatoka anasema mimi nitataka kuwa president, mtu anasema mimi nitataka kuwa hiki. Tujiulize, ni nini ambacho atafanya akiwa president ambacho ameshindwa kufanya hivi sasa kwa ile ofisi amekalia?
Mtazamaji, kwa takriban miezi mitatu hadubini ilizamia biashara ya vidhibiti mwendo na vituo vya ukaguzi ya Mamlaka ya Kitaifa Usalama Barabarani NTSA kufuatia lalama za ufisadi unaoendelezwa kutoka kwa wananchi. Baadhi ya kilichotambuliwa ni kuendelea na ongezeko la ajali za barabarani ambazo huenda ikawa usafiri wa umma kuendeshwa kwa kasi huku vidhibiti mwendo vikionekana vikiwa havifanyi kazi tena. KTN News itakuletea makala maalum Ukaguzi Baguzi mwendo wa saa 1:30 leo, lakini kwa sasa tupate kionjo chake.
Magari ya usafiri wa umma yanaongoza katika idadi ya ajali yakiwemo mabasi na matatu. Ajali ya hivi majuzi ikiwa vifo vya watu 6 kwenye msitu wa Mida, barabara kuu ya Mombasa Malindi. Nilijifanya mfanyibiashara katika sekta ya uchukuzi na kuzuru wauzaji na mafundi wa mitambo wanaosifika kuuza vidhibiti mwendo katika maeneo mbalimbali nchini. Moja kwa moja tulifululiza hadi mjini Thika ambapo tuliwekewa kidhibiti mwendo na kampuni moja kwa upesi katika sehemu ya maegesho. Tulitaka kujua iwapo tungeuziwa kidhibiti mwendo cha ziada. Papo hapo tukapewa nambari ya simu ya msimamizi wa kampuni hiyo anayejulikana kama Simon, aliyetuunganisha na fundi wake Wilson Njuguna.
Iko wako mizigo yako?
Eh?
Mizigo iko sawa. Sasa nikuulize, NTSA hawana shida?
Iko eh. Hawana shida. We ukijaribu ukiweka tu ni hivyo niambie. Nitaweka online mimi mwenyewe.
Wewe utachangamkia.
Hapo hapo.
Iko na SIM card ndani?
Kila we hii governor iko full ile ilivyo.
Kaka.
Mimi hata DG mwenyewe aliniambia, madam, uko mbele, Director General Kenya mzima.
Huyu mpya huyu nani?
Huyu mpya huyu Jawanjao.
Ah.
He's here.
Yaani aje bwana.
Naam, Ukaguzi Baguzi ndio makala maalum mpenzi mtazamaji, mwendo wa saa 1:30 tuungana na mwanahabari mwenza Siraji Rahman Abdullahi ili tupate ni yepi aliyotuandalia. Kwa taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba washukiwa watano wa ugaidi wamenaswa na maafisa wa polisi katika kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU katika mtaa wa Pangani hapa Nairobi. Kulingana na taarifa za kijasusi, washukiwa hao Mwamerika mmoja, raia watatu wa Somalia na Mkenya mmoja wanadaiwa kuangazia sehemu ya burudani ya Whiskey Rivers, barabara ya Kiambu, wakiwa na njama kutekeleza shambulizi. Na baada ya kuchunguzwa walipatikana na sare za jeshi la KDF, pesa za dola, shilingi ya Kenya na za Somalia, kipakatalishi, pasi ya usafiri ya Marekani na pasi ya kuruhusu kuingia ubalozi wa Marekani, hundi kadhaa. Washukiwa hao, mtazamaji, wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Runda. Na taarifa hiyo kwa kina utaipata hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Hai, na basi mwelekezi wangu Bi Joanna ananitambulisha kwamba taarifa za Mbiu Wikendi zinakomea hapo. Mpenzi mtazamaji, shukran kwa kuungana nasi. Tupatane tena hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo Wikendi. Langu jina ni Frida Mwaka, jioni njema.